Rais Dr. John Magufuli amemteua Luteni Kanali Fredrick Millanzi kuwa kamishna wa operesheni wa mamlaka ya kuzuia na kupambana na dawa za kulevya. Luteni Kanali Millanzi anachukua nafasi ya Mihayo Msikhela ambaye amerejeshwa makao makuu ya polisi. Uteuzi wa Luteni Kanali Millanzi unaanza mara moja. Wakati huo huo, Rais Magufuli amezungumza na kamishna mkuu wa mamlaka ya kuzuia na kupambana na dawa za kulevya Rogers Sianga ambaye amemhakikishia kuwa kazi ya kukabiliana na tatizo la biashara na matumizi ya dawa za kulevya inaendelea vizuri. Sianga amesema tatizo la dawa za kulevya lilikuwa kubwa na ametaja dawa za kulevya ambazo mamlaka hayo inapambana nazo kuwa ni bangi, heroin, cocaine, kemikali bashirifu na kwamba kwa sasa imeanza kukamata na kuharibu mashamba ya bangi na bangi iliyovunwa. Pia amebainisha kuwa mikakati mitatu inayotumika katika mapambano dhidi ya tatizo hilo ni kuzuia dawa za kulevya zisiingie nchini, kutoa elimu kuanzia shule za msingi, sekondari, vyuo na kwenye jamii ili watu waache kutumia dawa za kulevya na kutoa tiba kwa watu walioathirika na dawa za kulevya. Na pia ametoa wito kwa waathirika wa dawa za kulevya kuwapeleka katika mamlaka hiyo ili wapatiwe tiba.